Cornerstone International Bible College, I confer upon you Brigit Terry Blemudu, the degree of Doctor of Philosophy in Counseling and Community Development, honoris causa.
Mimi naitwa Brigit Terry Bemudu aka Mama Terry, ndio nafahamika kwa jina hilo kwa wengi, wameamua kuniita mama wao wenyewe. Ehe. Kweli nimetunukiwa leo, nimetunukiwa degree ya mwisho haswa, manake ni degree ya PhD ya heshima, honoris causa. Kwanza nashukuru sana kwa kutambuliwa, kwa sababu kazi niliyoifanya nimeifanya kwa miaka mingi mingi sana. Miaka 33 ni umri wa mtu, kama ni binti keshaolewa na watoto wengi tu. Kwa miaka 33 nimekuwa nafanya kazi za jamii, na katika miaka hiyo yote kazi zangu nyingi zilikuwa ni za kujitolea, nyingine wakati mwingine hata kuumiza familia yangu, kuionea, kwa sababu nawaacha wanangu, naenda kwenye jamii. Makao yangu ni Dar es Salaam, lakini nimesafiri Tanzania nzima nikifanya kampeni mbalimbali. Nilianza kampeni kwa Dar es Salaam yenyewe, nilikuwa nasafisha jiji Dar es Salaam, nilianza kampeni ya kusafisha jiji, nimepanda miti mingine mpaka leo. Njia ya Nyerere kule, zamani ilikuwa ni Pugu Road, leo inaitwa Nyerere Road kwenda airport. Kuna miti mingine ambayo nilipanda. Kuna roundabout kama picha ya Bismini nilitengeneza sana miaka ya zamani. Lakini vile vile nimeanzisha kituo mimi na baadhi ya watu wachache, Tuamoyo Street Children Program, ambao kituo hicho kiko hai, kiko Kigamboni. Vile vile kampeni ya ukimwi nimeifanya kwa miaka 7 bila kulipwa, naenda mikoani natafuta data kule. Nakumbuka nilivyokuwa nimesema kwamba watu wanatumia kondom kwa kuwazimana, wanaita kifanyio. Watu walishtuka sana, kasema labda Mama Terry anatunga, lakini baadaye na wao kufanya research zao wakakuta kama kumbe ni kweli. Nikakemea kwamba si afya watu kupokezana hata kama wanaosha. Kwa hiyo ni kampeni nyingi. 2003 kulikuwa na mafuriko Lushoto. Mimi niliacha watoto wangu wakiwa wadogo, nikamwachia baba yao, nikaenda kuungana na wale waliokuwa wameathiriwa na mafuriko, nikakaa kule mwezi mzima naishi kwenye hema kama wale waathirika. Lakini ni mambo mengi, hayo ni machache, kwa kifupi ni machache, ni mengi. Sasa kipindi hicho, pamoja na kwamba nchi nzima ilikuwa inanitambua na jina katoka kwenye Terry wakaniita Mama Terry, sikutambulika yani kibinafsi, kwamba hata barua labda hata kutoka serikali za mitaa kwamba Mama Terry, kazi unaofanya kwa jamii ni nzuri. Sasa leo baada ya miaka 33 nakuja kupewa cheti kama hiki, tena degree ya heshima ambayo ina heshima kweli kweli. Sasa kama ilitumia miaka 33 kupata cheti hiki ama degree hii ya heshima, sijui itatumia miaka mingine mingapi panapo majaliwa ya uhai wangu kuweza labda kutambulika tena. Siwezi kuacha kazi ninazozifanya, siwezi kuacha. Ukiingia YouTube simulizi na sauti utakuta nina video zangu nyingi mno, nyingi sana sana sana, ambazo nafanya bila kulipwa. Kama nilivyosema, naitwa kwenye radio station, naenda kusema ninachokisema, wanachokiona kinawafaa jamii, silipwi. Naenda kwenye television stations mara kwa mara, naenda kuhojiwa, silipwi. Labda TBC na ITV ndio unapewa nauli ya kukurudisha nyumbani, lakini vyombo vingine unakwenda unaondoka hivyo hivyo kavu kavu.
Mafuta yako, nauli yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimevizoea.
By the authority bestowed upon me by Lucent University, England, I confer upon you, Mustafa Shaaban, the degree of Doctor of Philosophy in Leadership and Counseling, honoris causa.
Mimi niambie jamii kama alivyosema Mungu. Unajua Mungu hakusema semeni. Kuna mtu unaweza ukasoma, lakini ukasoma umesoma kile ulichokisoma ukabaki nacho. Nikimnukuu kiongozi mmoja wa Kiislamu marehemu Muammar Gaddafi, Kanal Muammar al-Gaddafi, alisema athairu la yamkuthu fil baiti, athairu yakhruju ila al-maidan, kwamba mwana mapinduzi hakai nyumbani tu, mwana mapinduzi anatoka uwanjani. Kwa hivyo kile ulichokisoma toka nacho uwanjani ukakisomesha. Kwa sababu hata mafundisho ya dini yanasema kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianzwa kwamba na wahai katika kushushiwa kwake wahai. Sera ya kwanza alianziwa na sera ya elimu. Alipoanziwa na sera ya elimu, sera ya pili akaambiwa asomeshe, afikishe ile elimu. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu waliosoma na waliotunukiwa, sasa tuwajibike zaidi kuihudumia jamii. Isiwe kutunukiwa hii ni sifa au majigambo au maringo. Hapana, twendeni tukafanye kazi, tuionyeshe jamii kwamba sayyidu qaumin khadimuhum, mtukufu wa watu ni mtumishi wao. Twendeni tukawa watumishi na tulete tija katika jamii, na sio jamii tulete tija sisi.